Uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanaenda super kama sio diesel. Popote pale ulipo, dua, afya ni vitu vya msingi sana, na kama haviko sawa bin sawia, basi mimi hapa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukujalia afya yako iweze kwenda sawa bin sawia, lakini pia tusisite kuwaombea dua wale wote ambao wametangulia mbele za haki. Kipindi chetu ni Screenshot, kipindi ambacho kinakujia kwa kupitia channel yetu ya Kajenjere Media, na mada ambayo kwa siku ya leo tuko nayo ama imetufikia mezani ni album ya Harmonize inaitwa 31. Imezungumzwa sana almost mwaka mzima sasa, tangu mwaka jana akiairisha mara kadhaa, lakini this time Harmonize ameweza kuonyesha kwamba yuko serious kuachia albamu yake, na mambo yamekuwa ni mengi, na tumewahi tumesikiliza tayari moja ya nyimbo ama wimbo ambao unapatikana katika albamu ya 31. Na kabla hatujafika mbali, labda tunapaswa kufahamu 31 ilikuwa ni nini. Mwaka jana Harmonize alipaswa kutimiza miaka 31 au alikuwa anatimiza miaka 31. Kwa hiyo wakati anatimiza miaka 31 aliamua kuibatiza albamu yake kwa jina la siku ambayo ni ya birthday yake ambayo ni 31. Kwa hiyo Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, hiyo ndio tafsiri ya 31. Sasa tunakwenda moja kwa moja ambapo leo ameweza kushare listi ya nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu yake, lakini ameweza kushare kolabo ambazo amezifanya ama baadhi ya wanamuziki ambao ameshirikiana nao ama amewashirikisha katika albamu yake. Nyimbo ziko nyingi sana, almost nyimbo 14 ambazo Harmonize amezitoa na nyimbo kadhaa ndizo ambazo Harmonize ametoa collab. Of course, moja ya vitu ambavyo binafsi vimenivutia na nimevipenda sana ni aina ya wasanii wakubwa ambao wana majina makubwa Afrika ambao tayari tumewaona katika hii album wapo, na mimi nitakwenda kukutajia wimbo mmoja baada ya mwingine na kukuelezea msanii ambaye ameshirikishwa katika huu wimbo. Ladies and gentlemen, wimbo unaitwa For No Reason wa kwake Harmonize, ndio wimbo namba 1 katika album yake ya 31 akiwa amemshirikisha Young Lunya. Na hapa tunaanza kuelewa ni kwa nini hapa nyuma kidogo Harmonize na pamoja na Young Lunya walitoa wimbo wa pamoja na ukafanya vizuri. Sasa ule ulikuwa ni wimbo wa Young Lunya. This time Harmonize wimbo namba 1 kabisa ni For No Reason akiwa amemshirikisha Young Lunya, lakini wimbo namba 2 ni Kudus ambao hajatoa kolabo katika huo wimbo ambao uko katika album yake ya 31. Wimbo namba 3 ni Beautiful akiwa amemshirikisha Wande Coal. Hiyo ni nyimbo namba 3, wimbo namba 3 ambao unapatikana katika album ya 31. Wimbo mwingine unaitwa Tangazo akiwa amemshirikisha Toto Badi Marioo. Hapa bana nataka nipaguse kidogo. Hawa ni watu ambao Harmonize pamoja na Marioo ni watu ambao combination zao zimekliki kwa muda mrefu sana, na nyimbo nyingi ambazo wamezitoa kwa pamoja zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Sijawahi kuona wimbo ambao wameshirikiana Harmonize pamoja na Toto Badi Marioo alafu usifanye vizuri. Lakini apart from that, kuna kitu ambacho Harmonize pamoja na Toto Badi Marioo kinawaunganisha, yani kama ni sumaku zinawavuta kweli kweli. Kitu hicho ni mahusiano ambayo Harmonize yuko nayo pamoja na Kajala, lakini ni mahusiano ambayo Toto Badi Marioo yuko nayo pamoja na binti wa Kajala, Paula. Yes. So huku kwa Marioo Toto Badi yeye yuko na Paula. Paula ambaye ni binti wa Kajala, ambaye Kajala alizaa naye, alimpata huyu binti akiwa na P-Funk Majani ambaye ni producer wa muda mrefu sana. Sasa Kajala sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Kwa hiyo Marioo amemchukua Paula, Ambaye ni mtoto, alafu Harmonize amemchukua Kajala ambaye ni mama. Kwa hiyo kiitikadi ama kiitifaki tunaweza tukasema Marioo anamwita Harmonize baba, ni baba mkwe wake yule, eh? Baba mkwe yule. Na Kajala yeye anamwita Marioo mkwe. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, lakini kitu kingine ni kwamba Paula pamoja na Marioo wao wamekwisha pata mtoto ambaye ni Amara. Wamebahatika. Sasa nitaka nikupe tu story kidogo tu wakati nakusomea hiyo collab ya Harmonize pamoja na Toto Badi Marioo ambayo iko nafasi ya 4 wimbo huo. Wimbo mwingine ni huyu ambao Harmonize hajatoa kolabo kwa msanii yoyote. Wimbo namba 5 huo, na wimbo namba 6 ni I Do ambapo Harmonize amemshirikisha Yala Verse, moja ya wanamuziki ambao wanaimba muziki na muziki wao unafanya vizuri sana nchini Ufaransa, lakini kwa Afrika na maeneo mengine, nchi zote ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa, huyu jamaa Yala Verse ni moja ya wasanii ambao wanakubalika katika hizo nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, kwa sababu ni moja ya msanii ambaye ametoa hiti na zimefanya vizuri sana. Hata nchi ambazo hazizungumzi Kifaransa bado wanaendelea kukubali baadhi ya nyimbo ambazo Yala Verse amezifanya. Wimbo mwingine huo ni wimbo ambao uko katika nafasi ya 6 katika albamu yake. Wimbo ambao uko katika nafasi ya 7 unaitwa Siwezi, akiwa amemshirikisha Rayvanny Vanny Boy. Hapa katikati kama miaka miwili imepita, Harmonize amefanya na Rayvanny nyimbo mbili mfululizo ambazo walishirikiana na zilifanya vizuri. Sasa this time, that time of course alikuwa ni Rayvanny amemshirikisha, alikuwa ni Rayvanny amemshirikisha Harmonize, but this time kwenye hii album ni Harmonize amemshirikisha Rayvanny Vanny Boy. Ushirika ule tangu wa WCB bado unaendelea, kitu ambacho ni kizuri sana katika afya ya muziki wa Bongo Flava. Lakini hiyo ni nafasi ya 7. Nafasi ya 8, wimbo ambao uko katika nafasi ya 8 unaitwa Loser. Harmonize akiwa amemshirikisha Sofia Nzau. Sofia Nzau katika nafasi ya 8, wimbo unaitwa Loser. Na nafasi ya 9 wimbo unaitwa Imeshindikana, Harmonize akiwa amemshirikisha Jay Melody, ambaye of course kwa hivi karibuni Jay Melody amekuwa hana upepo mzuri, amekuwa nyimbo zake hazifanyi vizuri. Kwa hivyo labda anaweza akapata starter au akaamkia katika hii collab ambayo amefanya na Harmonize Konde Boy Konde Jesh. Lakini haiwezi kupingwa kwamba Jay Melody ni moja ya wanamuziki ambao wako vizuri na ni moja ya wanamuziki ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu na consistency. This time tu kidogo mambo yamekuwa hayaendi sawa bin sawia. Wimbo huo katika album ya 31 uko nafasi ya 9. Wimbo ambao uko katika nafasi ya 10 unaitwa Bump Ride akiwa amemshikisha Mayakun. Huyu I think kama sio Ghana ni Nigeria. Lakini nafasi ya 11 wimbo unaitwa Isondeze akiwa amemshikisha Queen Mad. Hiyo ni nafasi ya 11. Wimbo ukiwa nafasi ya 12 unaitwa Bia akiwa amemshirikisha Stone Boy. Nafasi ya 12 hiyo. Lakini nafasi ya 13 All Night akiwa amemshirikisha Dako na Yemi Alade. Mimi nategemea hii itakuwa ni moja ya kolabo nzuri sana, kwa sababu mara ya mwisho tunajua kolabo ya Harmonize na Yemi Alade ilifanya vizuri sana. So na expect pia hii kolabo ambayo Harmonize amemshirikisha Yemi Alade ifanye vizuri pia. Wimbo ambao uko nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 14, Harmonize amemshirikisha wimbo unaitwa 31. Sasa huu ndio wimbo ambao umebeba jina la album. Wimbo unaitwa 31 akiwa amemshirikisha Muhammad Ramadhani. Tukiwa ukingoni kabisa, tunatoa credit pia kwa watu ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika utengenezaji wa album hii ya Harmonize inaitwa 31. Producers ni B-Boy Beat, lakini S2 Keys amehusika, Cannibal Creator amehusika, Kimambo the Beat amehusika, DJ Tariko amehusika, Element Eleeh amehusika, Mafia naye pia amehusika katika utengenezaji wa album. Hapa nazungumzia maproducers mbalimbali. Sijaona jina la Liza ambaye mara nyingi amekuwa akifanya mixing za wasanii wengi. Nadhani Harmonize hajaona sababu ya kumtumia Liza. Lakini kuna executive producer ambaye ndo executive producer wa hii album ni Konde Music Worldwide. Huyo ni Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Moja ya vitu ambavyo tunavisubiria kwa hamu kubwa sana ni hii albamu ya Harmonize, ndo vitu ambavyo tunavisubiria kwa hamu. Lakini moja ya vitu ambavyo pia tunavisubiria kwa hamu kubwa sana ni namna ambavyo tunataka kuona namna ambavyo hawa wasanii walioshirikishwa namna ambavyo wameitendea haki. Lakini tumeisubiri kwa hamu kubwa sana. Hiyo ni moja pia ya sababu ambayo inapelekea kuisubiri kwa hamu, na Harmonize amekuwa akiahirisha mara kwa mara, and this time tunaona Harmonize yuko serious na albamu yake ya 31. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Niambie wewe binafsi maoni yako, taswira yako, mtazamo wako, maono yako juu ya album ya 31, namna ambavyo nyimbo ziko 12, kolabo za wasanii ambazo Harmonize amewashirikisha, wapo wa kimataifa na wapo wasanii wa ndani. Nini mtazamo wako na nini maoni yako? Tayari tumeshaona moja ya wimbo ambao unapatikana katika album ya Beautiful, album ya 31, wimbo unaitwa Beautiful. Tumeshausikiliza. Kuanzia hapo, toa maoni yako, toa taswira yako, mitazamo yako ili tuweze kwenda sambamba. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Nyuma ya kamera mtu ambaye amesababisha tumepata light nzuri, tumepata sauti nzuri na kila kitu kimenyoka, anaitwa Kevi, mtu mbadi, mtu mbaya, akisaidizana na Kido. Mimi niwatakie siku njema, asanteni sana.